Hotuba ya mwezi ya uongozi wa Umoja Wetu kwa wanachama kwa kipindi cha mwezi wa tatu ya mwaka 2025. Habari za leo wana Umoja Wetu, na wasalimu kwa salamu ya Umoja Wetu. Nategemea kabisa kwamba wote ni wazima wa afya na mnaendelea vizuri na shughuli zenu mbalimbali za kujenga taifa. Ningependa kuchukua fursa hii kwa niaba ya Umoja Wetu kuwashukuru na kuwapongeza wanachama wote walioonyesha upendo wao mkubwa na mshikamano na umoja katika misiba yote na kuhakikisha lengo na dhumuni la Umoja Wetu linatimia. Napenda kuwashukuru kwa rambirambi za msiba namba 3 na namba 4 ambayo misiba hii ilitokea wakati wa kipindi cha mpito cha uongozi wangu. Pia napenda kuwashukuru wanachama wote kwa ushirikiano mlionipa tangu mwenyekiti wetu Innocent aende likizo hadi sasa. Nimehudumia nafasi hii kwa muda wa mwezi mmoja, na katika kipindi chote nimejifunza mambo mengi sana, na kwa kurudia tena napenda kuwashukuru sana sana na asanteni sana. Baada ya kutoa shukrani zangu kwa niaba ya uongozi, unapenda kuchukua nafasi hii kutoa hotuba fupi ya mwisho wa mwezi kujadili maendeleo ya Umoja Wetu kuhusiana na tulipotoka, tulipo na tunapoelekea. Hivyo basi, napenda kuwaletea hotuba ya mwezi wa Machi 2025 yenye taarifa muhimu sana kama ifuatavyo. Kwanza ningeanza na mikutano ya viongozi, itakuwa ni one of the agenda. Pili, tutazungumzia kuhusu bank account. Tatu, ripoti ya fedha. Nne, review ya budget iliyopitishwa mwaka jana na mkutano mkuu. Uanzaji wa uchangiaji wa community service charge na vile vile maboresho ya katiba yetu kutokana na changamoto zilizojitokeza hadi sasa. Na namba 7 itakuwa maboresho ya tovuti yetu na umuhimu wa kuweka family members na kuweka next of kin. Na uchangiaji wa michango itakuwa namba 8 na namba 9 itakuwa ni kumbusho. Ndugu wanachama, napenda kuwajulisha kuwa uongozi, especially kamati kuu, ulikutana kwenye vikao vya emergency kama ifuatavyo. Katika siku ya Jumamosi ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu kuanzia saa 9 mchana, kamati ilikutana kujadili msiba namba 3. Na siku ya Jumamosi ya tarehe 15 mwezi wa 3, kamati pia ilikutana kuanzia saa 3 siku na kujadili msiba namba 4. Vikao hivi vilifanikiwa kujadili michango na kufikia kiwango vifuatavyo. Kwa hiyo msiba wa 3 tuliagree kuchangia paundi 6.5 na tulikusanya paundi 11,458 na pensi 21, na wafiwa walikabidhiwa paundi 10,000. Kwa hiyo balance iliyobaki ilikuwa ni paundi 1,458 na pensi 21. Msiba wa 4 tulichanga paundi 5 na pensi 50 na tulikusanya paundi 9,016 na pensi 37, na kiasi kilichobaki Tulitoa kwenye msiba namba 3 ili kutop up na kufikisha 10,000 na kumpa mfiwa, na balance iliyobaki ni paundi 474 na pensi 58 ambayo hiyo imehifadhiwa kwenye akaunti yetu. Ndugu wanachama, tunapenda kuwataarifu kuwa mchakato wa ufunguaji wa benki akaunti umekamilika na benki ya Barclays, na taarifa za benki akaunti hiyo ni kama ifuatavyo. Sort code ni 20 90 74, 90, no, 20 90 74, na akaunti namba ni 43 32 51 56. Masalio ya msiba namba 4 kama nilivyoeleza yamewekwa kwenye akaunti yetu ya Umoja Wetu, na mhasibu wetu atakaporudi basi tutapewa bank statement. Napenda kuwataarifu kuwa mwenyekiti wetu Innocent atakaporudi kutoka likizo atashirikiana na treasurer wetu Dada Jim na kuwapa ripoti ya mahesabu yote ya michango minne tuliyokusanya tangu tulipoanza mpaka sasa. Mwaka jana Novemba 2024, katika mkutano mkuu tulipitia bajeti ya 2024-2025 na tulikubaliana uanzishaji wa uchangiaji ya community service.